Na mtazamaji, mwisho rasmi wa mapumziko ya nusu muhula iliweza kuwa ni siku ya jana, na madarasa yamepangwa kuanza tena kwa muhula ili iweze kukamilika siku ya leo kulingana na kalenda ya Wizara ya Elimu nchini humo. Hata hivyo, wazazi wameweza kuwa na dukuduku za kuachia wanafunzi ama watoto wao kuelekea shuleni kutokana na maandamano yanayotarajiwa siku ya leo, huku CS wa elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu akiweka wazi habari hizi ambazo zimeweza kushangaza wengi kutokana na kauli hiyo. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, wazazi wameweza kuwa na hofu na usalama wa watoto wao, hasa wale wanaopitia katika mji mkuu wa Nairobi kutokana na maandamano ambayo yaliweza kupangwa kuanzishiwa katika jiji hilo la Nairobi kuelekea katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Pia wazazi wao wameweza kuwa na hofu endapo maandamano hayo yataweza kubadilika kuwa katika nia ya vurugu na sio ya amani kama alivyoahidi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla. Na mtazamaji, kutokana na hali hiyo ngumu jijini Nairobi, hii huenda ikalazimu baadhi ya wanafunzi kutoruhusiwa na wazazi wao kuelekea katika mashule kwa kuwa hawana amani na hawataweza kuamini endapo baadhi ya walimu katika shule hizo wataweza kuwasili, ikiwa lazimu kuwa na pendekezo la kurejesha wanafunzi wao ama watoto wao siku ya kesho shuleni, endapo siku ya leo hakutaweza kutokea ghasia yoyote kutokana na maandamano ambayo yataweza kutekelezwa jijini Nairobi. Pia kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga imeweza kubaki pale pale, huku akiomba idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja waweze kujitokeza kwa idadi kubwa ili waweze kupunguza gharama ya maisha kwa njia ya maandamano. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.